Ukitaka kujua gharama halisi ya kutokuwekeza leo mapema ndani ya wakati, subiria siku ukipokea bili yako ya majuto. Ndo utajua kwamba hakuna hela inaweza kununua dawa ya kuondoa majuto. Hata ukisema kwamba una mapungufu au wengine wamebahatika zaidi. Ni kweli, hakuna aliyekamilika na hakuna hata mmoja anayepatia kila kitu anachokifanya. Sote ni binadamu na tuna mapungufu. Lakini ni bora mara mia kujaribu na kushindwa kuliko kuishi kwenye majuto maisha yako yote ukijua kwamba wakiitwa watu waliofeli huwezi ukanyanyuka, na si kwa sababu wewe uko kwenye kundi la watu waliofanikiwa, ni kwa sababu hata hiyo nafasi ya kufeli haujawahi kujipa, ni kwa sababu haujawahi kujaribu kitu chochote. Na inauma zaidi unapojua ukweli mchungu kwamba kundi la watu waliofanikiwa limejazwa na watu waliokubali kufeli kabla ya kufanikiwa, na wewe umeyakosa makundi yote mawili. Huu ndo ukweli mchungu. Unavyojiuliza waliofanikiwa walifanyaje, ndo hivyo hivyo na wao wanajiuliza huyu mtu anafanya nini? Kwa sababu kwenye baadhi ya mazingira nguvu inayotumika kupata 100 haitofautiani sana na nguvu inayotumika kupata 0. Ni kwamba tu hizo nguvu zinatumika kuelekea pande mbili tofauti. Upande mmoja una mwanzo mgumu, wakati upande mwingine ugumu wake uko mwisho kwenye matokeo. Angalia nyuma ulikotokea. Ni mashimo mangapi umeyaacha bila kuyafukia? Ni mambo mangapi unatamani urudi nyuma uyarekebishe? Angalia muda wako. Bado unaweza kurudi huko nyuma? Au ndo basi tena? Hauko peke yako. Sote tunazo hizo moments. Kwa hiyo, jipe nafasi nyingine tena, ili hata kesho ikifika na ukaangalia nyuma, useme angalau kuna kitu kimoja nilikifanya vizuri, na hata kama sikufanikiwa, angalau nilijaribu. Usisahau, jana imepita na haitarudi tena. Ya kesho hatuyajui. Kwa hiyo kitu cha maana tunaweza kufanya ni kuitumia vizuri leo, kwa sababu jioni ikifika, jua litazama, leo itakuwa historia kama jana, na kesho itaingia ghafla kuliko meseji ya simu.